Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Taarifa kutokea pale nchini South Africa zinathibitisha kwamba klabu ya soka ya Kaizer Chiefs imetoa orodha ya wachezaji sita ambao iko mbioni kuweza kuwamwaga kwenye dirisha dogo hili la usajili. Katika orodha hiyo fupi ya wachezaji sita, jina la kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba James Agyekum Kotei limeweza kuwa ni moja kati ya majina yaliyoapia kwenye orodha hiyo ya watu sita kwamba wako mbioni kuweza kumwagwa na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, James Kotei aliweza kujiunga na Kaizer Chiefs kwenye dirisha kubwa la usajili akitokea kwa mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam, mara baada ya klabu hiyo kuweza kuamua kutokumwongeza mkataba na James Kotei hatimaye akaamua kutimkia kule Kaizer Chiefs baada ya kukubaliana mambo kadha wa kadha. Lakini tangu kujiunga kwake na Kaizer Chiefs ya pale nchini Afrika Kusini, Kotei amekuwa sio mtu ambaye amekuwa regular starter kwenye kikosi ama mtu ambaye amekuwa kwenye ana effect ama ana athari kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs moja kwa moja, bali amekuwa ni mtu ambaye amekuwa wa kukaa bench sana kutokana na pengine staili yake ya kucheza na vitu vingine ambavyo pengine mwalimu wa Kaizer Chiefs hajaweza kuona uwezo ambao James Kotei alikuwa nao katika klabu ya soka ya Simba. Lakini ukitizama kiufundi, James Kotei ni kiungo ambaye ana kazi moja uwanjani. Kazi yake yeye inakuwa ni kukaba sana, na klabu ya soka ya Simba ilikuwa ikipata kilicho bora kutoka kwa James Kotei kwa sababu alikuwa akikabidhiwa majukumu hayo na Patrick Aussems almaarufu kama Uchebe kipindi ambacho alikuwa akicheza chini ya Aussems. Lakini pia makocha wengine ambao walikuja kuifundisha klabu ya soka ya Simba walikuwa wanajua jinsi gani ya kupata kilicho bora kwa James Kotei ambaye akiwekwa kwenye dimba la chini anaweza kukaba vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba mipira yenye madhara haielekei kwenye lango la klabu ya soka ya Simba. Lakini pia kitu ambacho kilikuwa kinamsaidia ni kuwepo kwa viungo wengine ambao wako versatile kama kina Jonas Mkude, kina Clatous Chama ambao walikuwa wakicheza na James Kotei. Anaonekana yeye ni bora zaidi kwa sababu kazi yake inakuwa ni moja tu ya kuweza kukaba mipira na kupasia Jonas Mkude ama Chama ama wachezaji wengine ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Lakini kwenye timu kama sasa Kaizer Chiefs inakuwa ni ngumu kidogo kuweza kucheza kutokana na aina hiyo ya uchezaji. Walimu wengi wanapenda wachezaji ambao wako versatile, yani wanabadilika kutokana na timu ambavyo jinsi inacheza. Timu ikiwa inakaba na mchezaji anaweza kukaba, timu ikiwa inashambulia na mchezaji anaweza kushambulia. Nafikiri ndicho kitu ambacho kinamtatiza Kotei mpaka hivi sasa kule Kaizer Chiefs, kutokana na yeye kuwa ni kiungo wa kukaba tu, lakini kwenye eneo la ushambuliaji hajakuwa vizuri sana kutokana na jinsi ambavyo amezoea kucheza ama amekuwa hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo James Kotei amekutana nayo kule nchini Afrika Kusini, na katika tangu asajiliwe kutokea Simba Sports Club kwenda kule Kaizer Chiefs hajaweza kucheza mchezo wowote wa ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini. Zaidi sana alianza kwenye mchezo wa kikombe cha FA ambapo ilikuwa inacheza na timu daraja la pili. Kwa hiyo ndo mchezo ambao pekee alipata fursa ya kuanza kwenye ile starting lineup ya Kaizer Chiefs, lakini mpaka hivi leo hajaweza kucheza mchezo mwingine, hajaweza kuanza mchezo mwingine wowote wa ligi kuu soka pale nchini Afrika Kusini ama kikombe kingine chochote ambacho Kaizer Chiefs wanaweza kushiriki kwa msimu huu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa disappointment kidogo kutokana na career ya James Kotei, lakini kama anavyofahamika ni kiungo ambaye ni bora sana kwenye eneo la ukabaji, defensive minded midfielder, lakini at the end of the day walimu wengi siku hizi wana accommodate viungo ambao wanaweza kukaba, lakini at the same time wanaweza kushambulia. Lakini pia mwalimu pia angeweza akambadilisha, kama tunavyoona kiungo, kwa mfano kiungo wa Chelsea N'Golo Kante alikuwa ni kiungo wa kukaba tu, lakini alipokuja Maurizio Sarri ameweza kumbadilisha N'Golo Kante, na tumeona kuanzia msimu uliopita mpaka hivi sasa N'Golo Kante licha ya kukaba tu, lakini anaweza kushambulia vizuri na kufunga mabao pia, lakini pia kutengeneza mabao. Amekuwa ni mmoja kati ya wafungaji wazuri sasa hivi kwenye klabu ya soka ya Chelsea. Kwa hiyo nafikiri mwalimu wa Kaizer Chiefs sijui hajaona nini kwa James Kotei, ila angeweza kuamua kumbadilisha James Kotei atoke kwenye ile style yake ya kucheza ya kukaba tu, lakini pia aweze kumuongezea skills chache za kuweza kushambulia na kufunga mabao. Kwa hiyo so far hichi ndicho kitu ambacho kinamkuta James Kotei, na imekuwa ni trend kidogo sio nzuri kwa wachezaji ambao wameondoka.
Ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba msimu uliopita. Tunazungumza wachezaji ambao wameshindwa kuonesha cheche na kuperform kama ambavyo walikuwepo kwenye klabu ya soka ya Simba msimu uliopita. Tunamzungumzia mtu kama Juuko Murshid ambaye klabu ya Wydad Casablanca imetoka kuvunja naye mkataba wiki iliyopita. Lakini tunazungumza mtu kama Haruna Niyonzima bado hajaonekana vizuri pale AS Kigali, na kuna tetesi huenda akarejea katika hapa nchini Tanzania kwenye klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia tunawatizama kina Asante Kwasi, Nicolas Jean bado hawajaonesha kile ambacho walikuwa wanakionesha kwenye klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Lakini pia tunamtizama huyu James Kotei ambaye na yeye ametajwa kwenye shortlist ya wachezaji ambao wanatarajiwa kuvunjwa mikataba yao ama kutemwa katika klabu ya soka ya Kaizer Chiefs. Lakini pia tunamtizama mtu kama Emmanuel Arnold Okwi na yeye bado hajaonesha ubora katika kikosi cha Al Ittihad pale nchini Misri, japo hivi juzi ndo alifungua account kwa kuweza kufunga mabao mawili, lakini so far kipindi ambacho anacheza Simba alikuwa na makali ambayo sio sawa na kukilinganisha na ambayo ako nayo Al Ittihad. Lakini pia Okwi na yeye inasemekana ametoka pale nchi Al Ittihad pale nchini Misri na yuko Uganda kwa ajili ya mapumziko, na kuna simu kadhaa zimeshaanza kupigwa, kwa hiyo lolote linaweza kutokea kuhusiana na Emmanuel Arnold Okwi. Lakini pia wachezaji wengine mbalimbali kina Shiza Kichuya kule nchini Misri wamekuwa hawana misimu mizuri sana katika nchi ambazo wameweza kwenda baada ya maisha ya klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna tetesi huenda Shiza Ramadhan Kichuya akarejea. Sasa sijui na James Kotei kwenye hatua hii ya kutemwa na klabu ya soka ya Kaizer Chiefs, sijui kama ataomba kurejea katika klabu yake ya soka ya Simba ya Dar es Salaam ama atatafuta ulaji sehemu nyingine. Mimi sijui hilo na taarifa bado hazijaweza kutoka endapo James Kotei atataka kurejea katika klabu ya soka ya Simba ama la, ataendelea na maisha yake sehemu nyingine. Hebu niachie comment yako, wewe unazungumziaje wachezaji hao ambao wanaondoka katika klabu ya soka ya Simba na kushindwa kuperform vile ambavyo wamekuwa wakionyesha uwezo wao na performance yao ya hali ya juu katika klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.